Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mpenzi mtazamaji wa PMTV, tuna nafasi hapa ya kukutana na Tunda Man, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Tutapiga naye story nyingi sana kabla ya kwenda kupanda kwenye stage. Sasa kabla sijaweza kuzungumza naye, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kwa kila spin ya shilingi 500 unajiweka kwenye nafasi nzuri, unaweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Nenda kwenye tovuti ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Ukishafika pale unajisajili, alafu unaanza kucheza mchezo wote wa kasino. Promotion inaitwa Royal Win Plus. Kwa nini utembee kwa miguu wakati PMBet wana magari wanayatoa kila siku kwa shilingi 500 yako tu?
Ikiwa ni miaka 10 ya EFM, moja ya wasanii ambao watalishambulia jukwaa siku hii ya leo ni my big brother Tunda Man. Bado hajapanda kwenye stage, ndio maana unaona amepoa fulani hivi. My brother, mambo vipi?
Fresh bwana, kwaje?
Ni mwingi Hivi kuna hofu yoyote huwa unaipata kabla ya kupanda kwenye stage?
kabisa. Sijawahi. Sijawahi kuwa na hofu kwa sababu mwanzo kabisa wa 2010 na 2007, 2008 ndio nilikuwa na hofu kwa sababu nilikuwa sijawahi kupanda kwenye stage. Lakini siku ya kwanza kupanda kwenye stage, vibe ambayo nilipokelewa nalo ni vibe ambayo limenikata kabisa. Ule mshipa wa noma kabisa. Kwa hiyo this time najua kama naenda pale naua na naondoka zangu.
Okay.
Yeah, nasafiri leo naenda Dodoma na show. Kwa hiyo naanzia hapa naua then nachomoka.
Okay.
Yeah.
Usiku una show Dodoma au ni kesho ndo una show Dodoma?
Leo usiku.
Leo usiku.
Leo usiku na show Dodoma. Jumamosi na show Bukoba.
Okay. Mambo mazuri.
Inshallah Mwenyezi Mungu asaidie.
Pesa zinaingia ndugu yangu.
Kabisa.
Okay.
Sisi sema uongo.
Okay.
Yeah, this
Okay, that's great. Sawa. Isha kutokea upo kwenye stage unawaamurisha mashabiki zako weka mikono juu, alafu design kama ile idadi ambayo ulitegemea watanyoosha hawakunyoosha kabisa.
Mara chache sana. Na uko na hivyo unajua Yanga wengi kuliko Simba.
Okay.
Yeah, lakini yani nikisema mkono juu, juu mikono juu kabisa. Utaona hapo. Yani utaona balaa ambayo nilifanya. Nikasema mikono juu ni mpaka mwisho. Yeah.
Wewe nakukata labda kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, alafu labda wahudhuriaji wa siku hiyo kwenye hiyo show ni mashabiki wa Yanga nao wapo.
Kuna mashabiki wa Yanga ambao ni mandazi. Yaani ambao sio mashabiki wa mpira. Sio mashabiki wa mpira. Anajua sasa hivi tunazungumzia mpira, tunakuwa mashabiki wa mpira. This time kama tuna maana na perform ngoma kwa sababu ya burudani. Sababu nimeanza kuimba mimi kabla sasa siweza kuimba nyimbo za Simba. Kwa na labda magoma Master Garama anajua ama Badman anapenda. Kwa hiyo hawezi kuwa sio mshabiki wangu kwa sababu napigia Simba. Kwa sababu yeye anaweza kwa Mzigua, mimi kama Mruguru. Yeye anaweza kapenda Simba, akapenda Yanga, mimi nikapenda Simba. Anaweza yeye aka Chadema, mimi nikawa CCM. Lakini haibadilishi muziki wangu kuwa sio muziki wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri mshabiki wa mpira anajua sababu muda wa kushabikia mpira na furahi mtu akinitania kwa sababu sisi ni watani, sisi maadui. Watu wengi wanachukulia kama mimi kama mpira ni uadui, mpira sio uadui. Pia ni tunafurahi pamoja, tunaenjoy pamoja. Mimi nikimtania mtani wangu na enjoy, na yeye akinitania pia na enjoy. Yeah.
Tena unasema juzi haukuongea kabisa baada ya kuchezea zile mbili.
Yeah, nilikuwa kama nimeshukuru kuchezea mbili maana chama langu nalijua sasa hivi liko sawa. Kwa hiyo kufunga goli mbili pia sio kitu kibaya. Maana ungefunga tano zingine pale ingekuwa sasa tungetafutana.
Mabango wameweka 7-0.
Shamba tu bwana. Viongozi wengi wa Yanga wa shamba shamba. Huyo alikamwa ana sikukuu, ana Christmas sijui mbili sijui tatu katoka kwa Bush. Kwa unakuta kwa sababu Chelsea kafungwa 7, kafungwa na Arsenal. Si mtani wake yule. Unajua Arsenal na Chelsea kwa watu ambao hawajui ni kabisa mimi kuna kipindi niliendaga, mimi mshabiki wa Manchester. Kuna kipindi niliendaga Uingereza, nikakutana na mwana mmoja ambaye atakuja Arsenal. Akanigia jezi Arsenal mpya kabisa. Nimevaa sio nimetinga na jeans yangu nini. Nikataka nipite ule mtaa wa Chelsea. Askari alinizuia, bwana wewe usipite nje mvaa jezi hiyo, watakuua huko. Kwa hiyo wana vita kabisa. Na kafungwa 7 na hamna hata bango ulioliona. Kwa huu ni ushamba tu unakuta.
Sawa. Unafanya vizuri by the way, na nakumbuka track ya mwisho ambayo ni collab ulifanya na Harmonize ndo kabisa ilienda ililipua masikio watu, redio za watu, speaker na vitu kama hivyo. Watu wakawa wanajiuliza maybe bado ule ushirikiano wa Tunda Man na Harmonize upo, kwa sababu mara baada ya ngoma kutoka kaa tena hakuna zile kupostiana na nini, kwa sababu nyinyi ni washikaji na vitu kama hivyo.
Yeah, mimi na Harmonize tunaona sana. Mimi na Harmonize nafikiri tuna picha moja tu. Yaani kuna clip tu moja mimi niko na Harmonize ni hiyo hiyo. Kwa hiyo sisi hapa sio watu wa kupigana na picha, lakini tunakutana mara nyingi kuliko picha.
Kwa kama mimi ningeamua kupost picha niko na Harmonize au Harmonize apost picha kuhusu mimi, yani nafikiri account yake Instagram ingejaa mimi na yeye. Kwa hiyo tunakutana mara nyingi sana kuliko hata tunavyopiga picha. Na ngoma naye nyingine inaitwa Niko Juu ambayo mimi nishafanya, ametunga yeye nyimbo nzima. Yeah, mimi nimetunga verse yangu. Kwa hiyo ni ngoma ambayo tunaomba mixing kila tumixie, ni ngoma ambayo muda wote natoka. Tulipanga baada ya Ramadhani kutoka, ni maana anatoa mahiti hapa mtu na nusu. Maana mimi namsubiri kidogo akipoa hapa na goma langu, na nafikiri itakuwa zaidi ya Badman kwa sababu ni ngoma kubwa sana. Sijai kuimba mapiano real. Sijai kuimba mapiano. Kwa hiyo ile ngoma lina afro pop, lina piano, lina nini, lina vitu vingi. Nafikiri ngoma itafika mbali sana international.
Haraka haraka inaonyesha Harmonize ana respect kubwa sana kwako.
Kubwa ya hali ya juu sijai kupata kwa msanii yote. Yeah man. Yeah, hiyo ni na hiyo sibishi. Maana wazo nitakalolitoa apingi na wazo nitakalolitoa tunaangalia lina maslahi kiasi gani. Harmonize Badman ilifanya vizuri. Nafikiri ile Boom Play ililipa hela zaidi ya milioni 70 kwa sababu ya Badman. Lakini nilimwambia bwana, sikia nikwambie, hii ya 70 nyingi bwana, chukua 20 basi 150 niachie mimi. Akasema a, yote yako hiyo. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anajua kama huyu ameipambania ngoma yake na ngoma yake imefika sehemu fulani anahitaji kupata hela. Ama tu nimeshapata nyingi zaidi ya hizo. Kwa hiyo chukua hiyo kufanya mambo yako. Nashukuru mwakani nitawalika kwenye nyumba yangu.
Okay. Na umeachia mjengo. Gorofa au za chini?
Chini tu. Gamboni ile ina full access.
Okay.
Yeah, yani unajua mimi babangu ana nyumba nyingi sana Bongo. Babangu ana nyumba zaidi ya 9 Dar es Salaam. Kwa hiyo sina ushamba kukaa kwenye gorofa. Kwa sababu nilitaka tu nijenge nyumba ambayo watu mtoto wangu au mama yangu anaweza enjoy tu. Ina full access. Ina magym ndani na ma swimming pool ndani. Yani ina sehemu ya magame, unaweza kukaa kucheza game ukafanyaje. Yeah. Na Mo Dewji ndo anafanya finishing ya hiyo nyumba.
Unateleza tu mwanangu.
Ah, nafanyaje sasa? Kupenda Simba la nateleza tu.
Okay.
Sawa bwana Captain, hapo umezungumzia kuhusu ukaribu wako na Harmonize na umeonyesha jinsi ambavyo amekuheshimu.
Na
Kuna vitu ambavyo vimetokea hapa juzi kati, japokuwa Harmonize ameweka sawa, lakini ukiwa kama mtu wake wa karibu, ukiwa kama kijana wa Kiislamu pia, kile ambacho kilimtokea Harmonize na mitazamo ya watu, kwako una comment gani? Japokuwa alishaweka sawa yeye.
ya kitu kikubwa ni kwamba sisi wasanii sometimes tunazungumza vitu bila kujua au kwa kujua pia. Kwa hiyo sijafikiria na mimi hata sijamuulizaga. Mimi hiyo comment mimi ni mtu ambaye nishapata bahati ya kusikiza ile nyimbo kabla nyimbo haijatoka. Na akaniambia sijui nyimbo ya nani, sijui ya Shaggy, sijui ya nani, nyimbo kama anategemea kama Mwenyezi Mungu anaweza kuwa mwanamke. Yaani alisema hivyo. Mimi nikamwambia tu bwana, Mwenyezi Mungu afananishwi na kitu chochote. Yaani ukiendelea kumdiscuss Mwenyezi Mungu ni kwenda kupata dhambi, ni kukufuru tu. Kwa cha msingi sikutaka kuongea sana kuhusu Mwenyezi Mungu. Namjua Mwenyezi Mungu lakini simjui hivyo deep, lakini kwa upeo wangu au kwa elimu yangu ndogo najua tu kama Mwenyezi Mungu hafananishwi na kitu chochote, na nilimwambia hilo swala. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba mtu anaamua tu kusema hata kama anajua au hajui, lakini point kubwa ni kwamba ameshakiri, ameomba samahani, vile ambavyo alikuwa amefanya havijui, imetosha. Mwenyezi Mungu anasamehe, amefanya toba na hajarudia na anajua nimefanya kosa, ni kitu kizuri.
Sawa. Wasanii sasa hivi naona wanamaliza mabifu yao. Tuliona kwa Harmonize na Rayvanny waliyamaliza, wakarudi tena kwa Diamond wakamaliza. Swali likaja kwa Tunda Man, yuko tayari kuyamaliza na Diamond. Mambo yawe shwari kwa sababu sisi wote vijana na hakuna ambaye anajua kesho yake.
Mimi sina bifu bwana. Mimi nimeamua tu kukausha. Unajua bifu kwamba mimi nikimkuta mambo vipi bwana fresh mdogo wangu uko poa, niko poa, uko fresh, uko fresh. Na shakutana kama mara mbili na hisi. Tumekutana kwenye tamasha lile amekuja na helicopter. Aliniona film moja tu na vipi fresh uko poa, niko poa, wewe fresh fresh. Mimi na yeye tume keep to distance, yeye anafanya mambo yake, mimi nafanya mambo yangu. Na kwamba yeye akitaka kunitafuta, atanitafuta kwa kupitia ataomba namba yangu kwa mtu na mimi nikimtafuta nitaomba namba yake kwa mtu. Lakini namba yake mimi sikuwa sina nayo kwa sababu naona kwamba nishaka nayo muda mrefu afa haina faida yoyote.
Sasa lolote la kumalizia kwa mashabiki zako.
Ya mwezi ujao naachia ngoma yangu mimi na Harmonize inaitwa Tuko Juu. Na support kubwa iko kwenu nyie na kwao pia. Na ya ngoma ikifika sehemu ambayo mimi nataka ni bonge moja la ngoma na mavideo mengi yanatoka muda si mrefu. Na waahidi tu nipo kwenye muziki huu baba. Na baka nakabana watoto mpaka mwisho.
Asante sana my brother.